Majirani!
Kwenye msafara wa Mamba Kenge pia huwa akosi. Nimekutana na miongoni mwa washabiki ambao wao wapo upande wa tofauti. Atajieleza. Kwanza unaitwa nani?
Mohamed Waziri.
Mohamed Waziri, uko upande gani? Kwa sababu hujavaa jezi ya Simba, hujavaa jezi ya Ruvu Shooting.
Yaani nikisema hivi ushaelewa mwananchi. Mimi ni mwananchi. Tena mwananchi, mwaka huu ubingwa wa kwangu.
Ruvu Shooting ambaye mlishindwa kupata angalau hata goli moja tu kule Kigoma. Leo hii Simba amefunga magoli 4. Kitu gani cha tofauti ambacho unaona Simba wameingia nacho ambacho nyinyi mlishindwa kukiona kule Kigoma?
Ni matokeo ya mchezo. Wametupeleka Kigoma kwenye matokeo ya mchezo, ndio kitu ambacho tumekipata kule, tumepata suluhu. Tunashukuru Mungu, sare tuliopata sisi hatufungwi na mtu mwaka huu. Ile sare imepatikana, kesho tumeshajiuliza, kesho Prison shughuli anayo.
Kesho Prison shughuli ya nani?
Atoki. Anakufa hata tano hapa.
Kuna beki kitasa pale Asukile ambaye anaonekana kuwa mara nyingi anapokutana na timu ya Yanga kwa anaonyesha kiwango kizuri sana. Huofi?
Simwofi, na umri wake ushaenda mbele ya Mayele. Mbele ya Mayele, umri wake umeshapita. Kesho sisi hapa tu tunatetema tu. Mwanzo mwisho.
Ule mfupa mgumu ambao ulishindwa kule kuula kule Kigoma umekiulaini leo hapa kwa Mkapa. Neno moja kwa mashabiki wa Yanga.
Mashabiki wa Yanga kesho watarajie furaha tu. Sisi kwetu furaha milele. Furaha mwaka huu ya kwetu mwanzo mwisho.
Na afu suluhu
Kama tulivyosema, huyo huyo anayekuja kesho hapa kule tumempiga mbili nyumbani kwake Mbeya kule. Katupeleka kule yani kule wapi Sumbawanga. Kesho anakuja hapa Lupaso, achomoki.
Asante sana.
Asante na wewe.
Majirani!